Tunaipata ratio hii 5 ya 7 hii. So tuna nani? Sasa tukishaikubali hii, tunaona sasa kuna hii rangi nyeusi inayokuwa pembeni inatoka.
It's not fit.
Sasa tunakuja hapa. Unajua tunafanya nini hapa? Hapa tuna fill kutoa uweusi wa pembeni.
Unasikia? Sasa hii hapo ni njia ndefu sana. Maana ya mashine ni kurahisisha kazi. Alafu unaona ina mechi mno.
Just click it.
Hii ipoje?
Hapana.
Eh?
Ah.
Ukiona mimi nafanya kitu, it means hicho kitu waga ni sahihi. Unaona? Wewe haupaswi kufanya tofauti. It means mimi nikiwa nawasha hii haina maana ni mimi tu ndo inabidi nitumie hii ikiwa inawaka. Uongo ndugu yangu?
Ndio.
Sawa. Sasa hiyo njia alokuelekeza ni nzuri, lakini inapoteza muda, alafu hivyo unarudisha nyuma kidogo. Kurudisha ni una control kutoa, unafanya hivi, umenielewa?
Ndio.
Tumechukulia huku, then una select inverse, alafu nisha kukuelekezaga eh, unaweza umesahau.
Ndio. Ndio.
Hapa sawa.
Unaona kwanza inaenda haraka.
Ndio.
Umenisoma?
Ndio.
Eh. Ukishamaliza unaangalia huku na huku pamelingana, kwa sababu tunajifunza iko vizuri.
Ndio.
Sasa endelea na kitu. Nimekugusa kichwani?
Ile nani SB nani
Eh, sio hiyo, sio hicho kichwa.
eh?
Au tuendelee na kazi.
Nani tu na nani inachemka sasa. Umeona faza?
Ndio.
Umeshamaliza hatua hiyo ya kwanza.
Sio fazi, huyo ni brother yetu. Mbona unaitika fazi?
Lugha ya mtaani.
Mimi ni mdogo sana kwa mdogo wangu.
Usani.
Sasa wewe unaweza kukuza.
Si ni rika moja tu.
Tunaenda.
Mimi na huyu jamaa.
Kwani tunatofautiana miaka 20 hapa.
Ya watu.
Asante. Unasikia blaza?
Naam.
Blaza mkubwa, tunashuka hapa. Tunaenda
Kwenye kufuta vipele.
safi. Unajua kwenye kuvuta vipele inabidi uizoom kidogo picha hiyo karibu ili kuweza kuviona hivi. Soma kama hichi hapa.
Ndio.
Tunaanza nacho hichi. Unaona?
Ndio.
Natoa hapa. Na kitu chingine cha kuzingatia, ukumbuka nilikuelekeza muda ule jinsi ya kuongeza haka na kupunguza kulingana na specimen.
Na kipele kilivyo.
Kuna classify according to the specimen. Tuko sambamba fa blaza.
Nishazoea sasa.
Si.
Nasema wao tulikuwa tunajifunza huku, brother anapiga makelele. Kwa maana tulikuwa tuelewani vizuri.
Unaona bwana? Toa vipele hapa.
Tunataka kufanya mkutano wa kuseti mwongozo mzuri wa kusema
Unaona bwana mkubwa,
Naam kaka.
endelea kaka,
Tayari.
Nataka atakuwa
toa vipele
Mhm.
ili tukija ku smooth isitusaliti.
Mhm.
Unatazama na video hapo kwanza.
Hapo ukiona vipele vimeisha.
Mhm.
Anakwenda kutana na wanaye wapi? Sasa huko tunaacha kwanza, tunakuja sasa katika nyumba ya uvamizi umetokea ghafla tu. Drop your gun down. Weka silaha zako chini, weka silaha yako chini. Kelele zikawa nyingi sana na nini, watu wote ikabidi wajisalimishe. Na
Weka silaha yako chini, unajua maana yake na tunaisemaje wazungu? Put your gun down.
Mhm.
Ndio hii hapa tunaiweka silaha chini kama hivi, kumfanya sister yetu awe asitusumbue.
Sasa wanashuka haitari mwanaye ametulia. Mtu pekee atakayempa jibu kamili ni Abdei.
Hiyo mikono ilivyobabuka babuka.
Kwa kama vipi baba?
Hii kuna namna yake tutafanya, tutajaribu kuona tunafanya nini. Sisi ndo maeditor.
Hili tatizo mimi
Mm.
Hii kwa ni kazi yetu sisi kuona ili kitoke kitu kizuri.
ila mimi na handle kila mtu. Watoto wameinamishwa, tulia. Abdi naye yuko ndani ametulia, kwa sababu hawezi kuleta mbwembwe, mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Ametulia tulia, anashangaa jamaa ameingia. Oi de Abdi anajiamini, umefuata nini? Umekuja kunipigia magoti? Unasemaje? Mwambie Korkut amwachie mwanangu haraka sana,
Hivyo vilosheni kuvitoa vipo kama sehemu ile ile tu kwenye brush alivyojichubua hapo kuvitoa.
otherwise nitamaliza biashara
Kuvitoa
Mm.
Jamani, Abdi kuna unaingia hapa bishi rudi.
tuna ngoja kwanza tujaribu kuona hii hapo ulivyosema hivi.
Nenda chumbani, usiingilie, sikuruhusu.
Sema mimi hapo siamini kama ni sana, kuna umuhimu labda kama hapa hivi.
Ingilia. Nimekwambia unipigie simu, la sivyo mke wako anakufa na watoto watakufa. Mwambie Korkut haraka sana.
Tumia hapa
Mwambie amwachie Ferman haraka, la sivyo sintokuwa na huruma na mtu wote hapa. Tazika kila mtu hapa kwako, kuanzia wewe na watoto. Abdi ikabidi avuta simu sasa. Hili ni tishio la kimataifa hili. Jamaa kama amevunja vunja mikono alafu amefungwa bandage. Anapewa huduma huko, anaambiwa unapigwa afu unapewa na huduma. Mnyama mwenye maana. Sasa simu inaita. Brother Abdi. Anaambia sasa Korkut we. Ferman tuko naye mzee, anasema ni kweli, ila sasa Baibe yuko hapa. Wale kumleta Ferman hapa.
kama hivyo.
Mwambie Ferman Korkut amwachie Ferman.
Inaleta picha nzuri kweli. Hivyo ndo vizuri.
Jamaa anasema usimwachie,
Yani hapo mimi kuna vitu vingine ta edit ili nikuonyeshe hata ikitokea ni kuna ile inaweza kuwa hiyo isiwe muhimu sana, ila wewe kwa sababu si unajifunza ili
Alotati
Mm.
ikusaidie siku nyingine kwenye sehemu nyingine, au vipi? Si hiyo video yako si unaenda kujifunzia.
Mm.
Hapa
Basi mwisho anasema ina shida, tamleta tu ili kuepusha sasa kesi, kwa sasa rafiki yake yuko kwenye wakati mgumu, wamezidiana mipango. Twenzetu tunapush mipango, mambo yaendelee, na hii hapa ni
unaona ilivyopungua
Mm.
episode nyingine tena imeishia hapa 60 katika episode ya 61.
kale kaweusi,
Episode ya 61 zaidi, tunazidi kuendelea kusonga mbele zaidi, tupo na kitu wanakiita New Story katika Bwetu. Yes.
unaona kilivyopungua.
Itakuwa ni wakati mbaya, kama sio wakati.
Mm.
Bak, burada bir tane canlı bırakmam Korkut. Senin Yani sitaacha mtu mmoja kwenye familia kuwa hai. Kuhakikisha Korkut.
Shamaliza hapo,
Mhm.
pia ya tunaenda katika kipengele kingine
Jamaa anasema usifanye Korkut. Kata shingo mpuzi, anaambia hapana. Namleta, haina shida.
Mhm.
Namleta. Siendelee kutesa watu ndugu zangu.
nacho soft, sababu hapa tumejihakikishia kwamba chunusi
Nakuja naye.
Zimeisha.
Tuna vipele vipele hivi
Haya basi, akatoa ile kesi, jamaa afunguliwe.
isha. Ingia
Jamaa afunguliwe sasa. Hicho sio lazima kavunja vunja klabu kuhusu utalipa tu. Hicho ulichonifanyia lazima ulipe, lazima ulipe hicho ulichonifanyia. Haya, hiyo ni ishu ya Korkutu pamoja na Aida na Hamdi. Tunakuja kwenye ishu ya Queen Yavuz na ma intelligence wa Tasi Kilat. Wanamfuatilia Queen hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Naingia kipengele
Cha kusmooth.
ya man
Ikafika mahali Queen akashuka.
smooth, naingia hapa nakuja kuichukua key,
Siz şimdi uzaklaşın. Benden haber bekleyin.
Wewe subiri hapa kwenye gari, utasubiri maelekezo mengine kwenye gari.
Soft skin.
ehe, alafu napiga stop,
Piga hapo simu nambari Wewe subiri hapa, utapata maelekezo mengine kwa njia ya simu.
naenda
İçine ettiniz diye ben bugün sahaya çıkmak zorunda kaldım. Sayenizde.
Si kaingia kwenye shida tena nyingine. Tulia hapo. Sasa kweli Queen akashuka. Eman yanabaki kwenye gari. Kuna maelekezo yanatakiwa huyu wanamuita Levent.
Bwana. Ndio.
Kuna maelekezo yanatakiwa kuleta ndani ya
Tumeandikiwa kule kwamba tuna smooth ngozi, yani tuna smooth skin, yani sio kitu kingine, hatu smooth nywele wala nguo, tuna smooth skin.
lakini intelligence wanamfuatilia. Kashuka anasema wanamfuata, wanarusha zile video moja kwa moja mpaka makao makuu.
Sawa, ambayo ni hii hapa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukikuta huko kwenye nywele, uliza unafanya nini? Hivi bwana, kisha sehemu zote ambazo
Eski duruma girdi. Sen burada kal.
Takibe devam edin. Haya, wanamfuatilia, ameingia kwenye mjengo mmoja, tukamfuateni huko huko.
Bir noktada olabilir. Mekan içi dinleme yapabileceğimiz şekil hazırladım. Hemen müdürüm. İki kişiden de başka çıkışı var mı kontrol etsin. Burası rotayı şaşırtmak için bir durak da olabilir.
Yeah. Naam, naam.
Odi.
Kodi tumelipa. Weka tu hapa hapo hapo hapo, pale chini.
Wapi? Chini.
Okay. Wanamfuata nyuma Queen.
Wewe ondoka na vijiko.
Vijiko hujaviona?
Wapi?
Si vya hapo. Au sio vijiko hivyo? Nataka vijiko vya design gani?
Eh?
Ghafla akapotelea hapa. Cha. Kaingia mjengoni afu kapotea.
Tawa.
Akapotelea hapa.
Ujue haka kili cha kupakazia hiki kinaongeze, unakiongeza kulingana na sehemu ambayo
Eh. Kulingana na sehemu ambayo ni kubwa.
Akapotelea hapa.
ila ukifika sehemu ambayo inahitaji kidogo, inabidi unaweka kidogo, sababu si tumeshaambiwa hutakiwi ku smooth apart from not skin.
Mjengoni afu kapotea. Okay. Wanamfuata nyuma Queen.
Za huku usoni
Ndio.
sogeza hivi
Kuna huo mwanga huo.
mwanga huu.
Ghafla akapotelea hapa.
Mm.
Cha. Kaingia mjengoni afu kapotea. Basi kwenye hichi chumba Queen alishajipanga mapema kwelikweli.
Sasa mimi kuna kitu hapo kinanivurugaga, kinanivurugaga sana mpaka nashindwa kuelewa.
Kime? Kwa nini?
Ngoja tumuulize teacher sasa leo apate kutusaidia,
Mm.
si wote wanafunzi wake.
Mpe karibu tu.
Mhm. Kitu gani?
Yaani si umeona hapo tumeinani, tumeismooth, ila kuna sehemu bado yani haijatutosheleza kuona bwana pawe kama vile hapa, hata kama kwenye uso pale kuna sehemu zingine haziko good, haziko good smooth.
Eh. Mhm.
Sababu nikionaga maajabu maajabu Kisha kazi tunavyofanya ni kweli.